Jao, inakuwaje mshikaji wangu, mwanangu wa dhahabu, karibu tena kwenye gurudumu ama kwenye ile basi ambalo linauza ama linapakiza abiria wanapenda zile kali zote za entertainment, na mimi nikiwa dereva wako, mshikaji wako ambaye naendesha ile gurudumu la kali za entertainment. Mimi naitwa Beka.
Global Online TV, kiteknolojia, kisasa, kidigitali. Habari utapata, interview za kijanja, vijimambo, vistori, vibweka vya mastaa. Usisahau breaking news, hapa ndo nyumbani kwao.
Najua taifa kwa sasa hivi lipo katika hali fulani hivi, yani mitandao sana ya kijamii imemake headline kwa sababu ya kurusha vitu fulani, kwa sababu ya kuonesha vitu fulani. Kuna upande huu wanaongea hivi, kuna upande huu wanaongea hivi, kuna upande huu wanaona tuko sawa na kuna upande huu wanaona hatuko sawa. Sasa kwa hii hali ama kwa hii situation ambayo tunayo kwa sasa hivi, kwa upande wa muziki, kwa upande wa wasanii, kuna maneno fulani kama yameanza kuibuka kwamba wasanii na kusema kwamba siasa inawanyima muda wa kufanya muziki wao mzuri, kwamba hata mtu akiwa na ngoma kali vipi, sasa hivi hawezi kuiachia kwa sababu akiiachia anaweza kutumia gharama nyingi, lakini ngoma ikawa isihit wala isipokelewe vizuri, kwa sababu kila mtu yuko busy na kuangalia wanasiasa, ama kila mtu yuko busy na Tanzania, ama kila mtu yuko busy na kuangalia nini ambacho kinaendelea Tanzania. Sasa kwa sababu naye R.O.M.A nataka tuongelea kwenye hii situation ambayo sasa hivi inaonekana kama kunyima mziki uhai wa kusurvive. Hiyo Roma Mkatoliki, nadhani hii situation unawewe pia unaiona, lakini ukiwa kama mmoja wa wasanii nataka nikuulize kwamba hii hali inauathiri mziki wa Tanzania, kwamba mziki umekuwa tena hauna thamani.
Kiukweli toka ilianze kutokea ile ambayo limetokea, sio ni pangaji, lakini imekaa kama series, unajua, kwa sababu ni tukio hili likazaa hili, hili likazaa hili. So naona as days goes na matukio yanavyozidi, ile tension inakuwa kubwa sana kwa taifa. Yaani ile homa inakuwa kubwa katika familia. Usikute baba au na mama tu ndio walikuwa wanafuatilia hivi vitu, lakini siku zinavyozidi kwenda na hii series inavyozidi kuendelea, unashangaa hadi mtoto. Siku zinavyozidi kwenda mpaka wafanyakazi wa ndani wale wanaanza nao kuulizia. Kwa hiyo mwisho wa siku familia nzima. Kwa hiyo kuna vitu vingi naweza nikaviongelea kwa haraka haraka hapo. Tukisema ama tukio yameathiri maeneo mbalimbali, si tu muziki peke yake, maeneo mbalimbali. Na yameathiri vipi? Yameathiri kwa sababu au macho yote na masikio yote watu wameelekeza katika hivyo vitu. Tutambue kwamba taifa kama taifa na nchi kama nchi ina dira yake, ina vision. Kuna vitu ambavyo taifa au serikali kabisa ilipanga tufanye kitu hiki na hiki na hiki. Kwa haya yanayotokea, watu wakielekeza nguvu zao, muda wao, akili yao, masikio yao huko, kuna uwezekano tukawa tunachelewa na ile vision ambayo tulikuwa nayo. Nimejaribu kufanya research ya haraka haraka tu, hata huko makazini kutakuwa kuna matatizo, kwa sababu muda mwingi inabidi mtu ashinde katika mitandao ya kijamii ambapo ndo tunapata information sana sana kuliko kufanya kazi. Na ni vitu ambavyo vinahusu nchi yake, kwa hiyo mtu kufuatilia ni lazima afuatilie. Kwa hiyo ni ngumu kumkataza mtu asifuatilie, ila ni rahisi sana kuvizuia hivyo vitu labda visitokee, afu tukaendelea na vision ya taifa kama taifa. Ukija kwenye mziki wetu, kwa kiasi fulani inaweza kuwa imeathiri. Unajua si mziki wetu tunataka awareness ya watu, umeelewa vizuri? Na mziki unaweza kufanya popote pale unapopata hisia. Lakini nyimbo tunazotoa, kazi zetu za sanaa tunazotoa ni kama bidhaa. Unapoenda kwa wale walaji, inategemea ule mlaji yupo katika mood gani. Ni sawa tu na chakula, kuna wakati mwingine hauko katika mood ya kula chakula hicho, umeelewa vizuri? Kwa hiyo mtu akikuletea kile chakula hautakula vizuri ama hautakila kabisa. Kwa hiyo kwetu sisi wasanii kuna hiyo timing pia. Ni kipindi gani niachie wimbo na ule wimbo una content gani, una maudhui gani. So na mifano ipo. Tumeona baadhi ya wasanii ambao hufanyaga vizuri lakini wameachia nyimbo zao, masikio na macho ya watu hayako sana sasa kwenye mziki, umeelewa vizuri? Na hata kama hapo kwenye mziki wanaangalia mziki nao una maudhui gani, umeelewa vizuri? Ni sawa sawa tuko msibani, watu wanalia, alafu mtu aje kusikiliza nyimbo ambazo pengine haziendani na kile kipindi, sio, umeelewa? Ule mlaji anashindwa kupokea kile kitu kwa kipindi hicho. Kwa hiyo nadhani kwa namna moja ama nyingine itakuwa imeathiri, kwa sababu naona tu kwenye mitandao ya kijamii kwamba sisi bwana kama wananchi hatutaki kusikia chochote. Sisi tunachotaka kufuatiliza tuone mchongo wetu huu na huu na huu na umeendaje. Kwa hiyo hata ukituletea nyimbo, labda ile winning situation ni yule mtu ambaye anaweza kuitumia opportunity. Labda akatoa nyimbo ambayo kidogo ina content hiyo, kidogo inaweza kumpa mtu nguvu ya kusikia. Lakini pia si kwa wote. Hiyo nimejaribu kuongelea na nimeongelea kitu kinaitwa mitandao ya kijamii. Si kwa wote. Tanzania ni kubwa sana. Watu wanaotumia mitandao ya kijamii ni asilimia ndogo sana kati ya watu milioni 50 Tanzania. Trust me, mimi napiga sana machaka tuchaka huko mamikoani huko interior. Kuna watu wala hawaelewi mchongo unaoendelea Dar es Salaam. Yaani hawana habari kabisa. Na habari ambao wana hiyo habari, wana hiyo habari juu kwa juu tu, sio kama vile yule mkazi wa Dar es Salaam na maeneo ya karibu ambapo anaweza kaifuatilia. Kwa hiyo kuna watu wanaendelea kabisa na shughuli zao vizuri, na unaenda huko unashangaa, bwana hivi nyinyi mnajua Dar es Salaam kinachoendelea? Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba Dar es Salaam Tanzania ni kubwa. Watu wako wengi sana. Alafu asilimia inayotumia mitandao ya kijamii ni chache. Na nadhani mitandao ya kijamii ndio ina nguvu kubwa ya kufanya Vitu kama hivyo. Ukienda kwenye media house hizi nyingine kama magazeti, radio, TV, habari kama hizi ilikuwa ni nadra sana kuzisikia katika vipindi vyetu ambavyo vinacheza miziki yetu. Habari kama hizi unaweza kusikia katika zile serious program nadhani wanaziita, umeelewa vizuri. Lakini sasa hadi vipindi vyetu vya miziki utakuta wanapiga story kama hizi na zinaweza zikala hata nusu saa. Kija kuchangana na matangazo pale, alafu kuna ngoma mpya kama sita, unadhani zitapata nafasi gani ya kuchezwa? Kwa hiyo nadhani hiyo pia nao pia inachangia kuzidi kuwaaminisha watu kwamba hichi ndio kitu ambacho kina trend kwa sasa hivi na watu wanapokea kile ambacho wanalishwa na media. Ya, kwa hiyo kwa haraka haraka naona kama hivyo ni kama iko half half, inaathiri kiasi fulani. Ukiweza kucheza na hiyo timing vitu vinaweza vikaenda, lakini sipendi hizo kauli za kwamba bwana wasanii sasa hivi sio muda wa kuachia nyimbo, ukiachia itafeli. No. Kwanza ukianza kusema hivyo afu uko kwenye media ni kama yani ndo kama unatengeneza mazingira ya hicho kitu. Kwanza hii ndo kipindi cha kuprove watu wrong. Unaweza ukajiamini wewe si msanii ukaachia dude ambalo lina content tofauti kabisa na hicho anachokitegemea, afu dude likaenda. Kwa sababu hata kwenye vita kuna muda watu wanataka relax, wanywe, waongee na wapenzi wao. Haina maana vita basi tunapigana 24 hours. No, kuna muda wa kurelax. Mimi naamini muziki una nguvu kubwa na wanasiasa hawawezi kutuzidi sisi. Kuna mtu ameniambia juzi kwamba wasanii mmezidiwa na wanasiasa. Hamna. Unafanya show na kila kitu mimi najua kinaitika, kwa sababu hata ukipiga, naona ameitwa mheshimiwa waziri fulani akahojiwa kwenye radio fulani, akaongea, ameongea vya kuongea, alivyoongea wakati anaondoka, DJ akasindikiza na goma la 2030 la R.O.M.A. Kwa still naona mziki bado unachezwa na watu wanasikia tena, ma top 10, top 20 anaendelea na nyimbo zinatoka zinazidi kuingia kule. So tusiipe sana kipaumbele sisi kama wasanii kwamba no, sio eti sio kipindi cha kuachia nyimbo, kwamba wanasiasa wamekuwa wana make headlines sana kuliko wasanii. No, ni sisi wenyewe kuangalia tunatoa kazi gani. Half half, inaweza ikala kwako, inaweza siwe kwako, inategemea na timing yako.
Kila siku aga naambia washikaji zangu wanangu wa dhahabu kwamba ukitaka kupendeza kama ni bisho mshikaji mtanashati, ukitaka kupendeza mjini ung'ae, yani upoe, sehemu ni moja tu, hakuna sehemu unapata pamba kali kama Robi One Fashion. Pita duka lolote ambalo limeandikwa Robi One Fashion, iwe Sinza, iwe Kinondoni. Kama ni Sinza basi duka liko pale Afrika sana. Kama unatokea Bamaga ni mkono wako wa kulia, na kama unatokea Sinza Mori basi ni mkono wako wa kushoto. Ingia Robi One Fashion pale, chukua sneaker kali, chukua jeans kali, chukua t-shirt kali. Hapa mjini lazima upendeze kwa washikaji zangu wale mabisho, watanashati au sio, wazee wa kupoa. Sehemu ni moja tu, Robi One Fashion. Pale kuna mzigo mkali, kila siku kuna mzigo mpya, kila siku kuna t-shirt kali, kila siku kuna raba kali, kila siku kuna jeans mpya, au sio? Hiyo ndio sehemu pekee ya kwenda kupoa. Mshikaji wangu ukitaka kupendeza basi sehemu ni moja tu, pita Robi One kachukua mzigo wako. Ai. Sana sana kwa timu yangu, much respect kwa mshikaji wangu ambaye yuko nyuma ya kamera ambaye anarekodi ili tukio lote, Kashmiri Mselecha. Appreciate you my brother, umetisha sana kwa hizi shot kali, au sio? Ai.